Habari ndugu yangu,
Mimi niko salama sana.
Kwa majina kamili?
Kwa majina naitwa Omuse.
Omuse, unatoka sehemu gani?
Mimi natoka sehemu za huko, niko naishi Kitengela.
Naishi Kitengela. Kitengela mtaa gani?
Naishi Kitengela karibu cha ng'ombe.
Unafanya kazi gani?
Mimi nafanya kazi hasa za kuuza mahindi.
Sasa hii naona uko na ndoo, ulikuwa unatoka na wapi na ndoo?
Hii ndo tumezunguka sana. Hii masaa inakuanga nimeshamaliza, nilikuwa nimeshaenda kwa nyumba hii masaa, lakini saa hii kuliko na hii msukosuko ya maandamano tunashuhudia huko njiani huko, biashara zimesimama, biashara zote zimeathiriwa zote siku ya leo. So sisi mimi kibinafsi nilikuwa mimi kama kijana wa Gen Z naomba kama mkubwa wa nchi hii anaweza sikiza vijana na kusikiza vijana, kama ni kushuka ashuke, nchi ikuwe nchi ya utulivu, nchi ipate amani, nchi ikuwe ni ya furaha.
So nataka nchi yenye iko na amani, nchi yenye iko na furaha, at least na wewe ndio kazi yako iweze kuwa salama. Naona sasa vijana wengi wameathirika huko, tunaona wanakimbizana na mapolisi huko na wanaandamana kwa sababu ya umesema serikali inataka ishuke chini waongee na vijana waelewane. So ukiwa kama wewe Gen Z unaweza ambia vijana wako namna gani?
Vijana wasikie, vijana, mi naweza sema vijana watulie na vijana washuke.
Vijana watulie na washuke. Wewe ndugu yangu unaweza kuja hapa ongea kidogo. Ndugu yangu kuja hapa. Wacha tupatie nafasi aweze kuongea, tuambie anakaa. Ndugu yangu habari yako?
Mzuri.
Kwa majina kamili?
Majina kamili naitwa Eric Nyabesi.
Eric Nyabesi, wewe unaweza sema aje kwa hii maandamano ya leo? Tunaona vituko imekuwa huko, watu wanakimbizana na mapolisi. Wewe unaweza semaje? Angalia kamera huko.
Mapolisi, mimi kitu nasema wakae watulivu na wasisumbue, lakini na makarau wakae kangale. Unakumbuka hii Rubis ndio inafanya mambo yote inakuja kuleta mambo.
So Rubis kuna shida gani? Unaweza tufafanulia kidogo Rubis kuna maneno gani ndio inafanya hii maneno inakuwa? Unaweza tuambia kidogo?
Eh.
Ne, nafasi ni yako.
Sasa unajua kitu inaleta shida ni ile mlipa magasi, na watu wengine ni watu wa pikipiki ndio walileta hiyo shida yote.
So watu wa pikipiki ndio walileta aje? Wewe unaweza walileta aje? Tukiangalia ile maandamano mengine watu walikuwa wanaandamana, wengine walikuwa wamefunga biashara yao, hata Rubis ilikuwa imefungwa, tukaona wamepomoa na wameingia ndani. Hatujui kulitokea aje.
Hata mujui.
So kulingana na hiyo, ungeambia serikali namna gani?
Serikali kitu inatakikana watupee kazi.
Vile mmesikia vijana wanasema serikali anataka wapatie kazi ndio vijana waweze kufanya kazi, at least wapate mkate wao kila siku, sio mambo ya kukimbizana na mapolisi. Hivyo wacha wakuwe watulivu na nchi tujenge, nchi ni yetu, na tunaomba kilio hii ifikie serikali na serikali iweze kusikiza kama vijana na wenyewe tuweze kujenga serikali. Sina mengi wa kuongea, nimeachia hayo. Bye.